Habari, naitwa Dr. Issa Mbashu, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, tunaita medical officer au kwa wengine tunaita general practitioner. Na mimi nina interest kubwa au tuseme nimejikita zaidi katika magonjwa yasiyoambukiza, tunaita non-communicable diseases. Moja kati ya haya maradhi ni pamoja na ugonjwa wa kisukari ambao ndio mada ambayo tutazungumzia leo. Kwa kisukari ni ugonjwa ambao tunasema mtu anakuwa na sukari nyingi kwenye damu. Yaani maanake ni kwamba ukifanya kipimo kile cha sukari ya mtu, sukari ya damu, unagundua kwamba ipo juu. Sasa hichi kisukari kinaweza kikatokana na sababu tofauti, na hizi sababu ndio zinazotufanya sisi tuseme kwamba kisukari chako ni cha aina gani. Kwa hiyo mtiririko wa kwanza wa kuelewa hapo kwenye kisukari ni kwamba kuna hormone au kichocheo kinaitwa insulin. Hii insulin huwa ina kawaida ya kuruhusu sukari au kuifanya ile sukari ya damu iliyokuwa ndani ya damu ihamie ingie kwenye seli. Seli ambazo huwa zinatambua hii insulin ni seli pamoja na seli za ini tunaziita hepatocytes, au seli za mafuta tunaziita adipocytes, na seli za misuli. Hizi zote kwa pamoja ni seli ambazo huwa zinagundua hichi kichocheo kinaitwa insulin ili kuweza kuhamisha ile sukari itoke kwenye damu iingie kwenye hizi seli. Sasa mtu akiwa na kisukari maanake ni kwamba either hazalishi insulin ya kutosha, yani hiyo hormone au kichochezi cha insulin kinakuwa hakizalishwi cha kutosha, au anakuwa anakizalisha lakini zile seli hazigundui hilo changamoto. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mwenye kisukari anakuwa either kama nilivyoelezea hazalishi insulin ya kutosha, maanake ni kwamba ile sukari haitaingia kwenye seli, itabaki kwenye damu, atapata sukari iko juu, tunaita kisukari. Hichi tunakiita kisukari cha aina ya kwanza. Lakini pia inawezekana huyu mtu akawa au mtu ambaye ana kisukari akawa ni kwamba anazalisha insulin ya kutosha, lakini zile seli zinakataa kuitambua ile insulin. Tunaita usugu wa insulin, insulin resistance. Yani anashindwa kuingiza zile, yani seli zake zinashindwa kuitambua insulin ili sukari iweze kuingia kwenye seli. Sasa huyu mwenye kisukari, kwa sababu tushaingia sasa kwenye kipande cha kwanza kufanya classification, yani kugawanya visukari. Visukari viko vya aina mbili kuu. Ya kwanza inaitwa kisukari cha aina ya kwanza. Hichi kinatokana na kwamba kunakuwa kumeharibika cells zinazoitwa beta cells za kwenye kongosho. Kuna mkusanyiko unaitwa islets of Langerhans. Huu mkusanyiko ndani yake kuna cells zinaitwa beta, cells za beta ambazo zinazalisha hiyo insulin. Sasa zikiwa hizi cells zimeumia au zimedhurika kutokana labda na kwamba mwili umejishambulia wenyewe, umeharibu labda ile umeharibu pancreas tunaita kongosho, au mtu amezaliwa na changamoto ya hiyo ugonjwa ambao unaathiri hiyo pancreas yenyewe. Kuna magonjwa kama tunaita autoimmune diseases, yani kinga ya mwili inaweza wewe mwenyewe ikakuvamia ikaumiza baadhi ya viungo. Likitokea hili, manake ni kwamba utakuwa hauna au huyu mtu hana uwezo wa kuzalisha hiyo insulin. Maana kama haupozalisha insulin utapata kisukari kama tulivyoelezea. Mara nyingi hii inatokea kwa watoto dogo au ni huwa inajianzisha au inagundulika mapema. Kwa mtu mapema sana anakuwa anapata kisukari akiwa na umri mdogo, mara nyingi inakuwa ni watoto. Lakini pia kisukari cha aina ya pili sasa tofauti yake ni na ile ya kwanza ni kwamba huyu mtu ana pancreas nzuri, kwa maana kongosho lake liko vizuri na linazalisha insulin vizuri, seli zake za beta ziko vizuri. Changamoto inakuwa ni kwamba baada ya kuzalisha zile seli ambazo zilitakiwa zitambue ile insulin zinakuwa na usugu wa insulin, yani insulin resistance, zinashindwa kuitambua ile insulin. Kwa sukari inabaki ndani ya damu. Na hizi seli zake za beta za kwenye pancreas kongosho zikigundua kwamba bado sukari iko juu, zitaongeza kutengeneza insulin zaidi na kutengeneza insulin zaidi, lakini ile insulin inakuwa kule haitambuliki. Kwa maana hiyo mtu anakuwa na insulin iko juu, lakini pia sukari yake iko juu. Tunaita na hyperglycemia, yani insulin na sukari iko juu kwenye damu, lakini wakati huo pia hichi kichochezi tunachokiita insulin pia kinakuwa kipo juu. Kwa hiyo hiyo ndio sukari ya aina ya pili. Sasa ziko aina nyingine za sukari hapa, lakini hizi mbili ndio kuu na ndio muhimu zaidi. Na kati ya hizi mbili, hiki kisukari cha aina ya pili hiki ndio 90% ya wagonjwa wote wenye visukari. Sawa. Kwa hiyo wagonjwa wote wenye visukari duniani 90%, yani wengi wao ni hii kisukari cha aina ya pili. Sasa tofauti kati ya cha kwanza na cha pili tunaweza tukaziweka ili kuweza kulaji ambao sio sahihi, kula sana vyakula vya wanga, Au ni mtu ambaye hafanyi mazoezi, tunasema sedentary lifestyle. Mtu anaishi maisha amekaa muda mrefu au ametulia, hafanyi mazoezi, activities zake kwake ni chache. Kwa hiyo hawa tunawaita, hii tunaita kisukari cha aina ya pili. Kwa hiyo mtiririko wa matibabu yake na mambo mengine yote inakuwa ni tofauti. Sasa ni zipi dalili za visukari? Dalili za visukari nitaziweka kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni dalili ambazo zinatokea katika mtiririko tu wa ugonjwa wenyewe wa kisukari. Hiyo ndio tunaita kundi la kwanza. Kundi la pili ni dalili zitakazotokana na kitu tunakiita acute complications. Mtu anaweza akaja kisukari kajimanifest kama complication, tunaita acute complications, tutazizungumzia, au akaja kwa sehemu ya tatu akaja na manifestations za dalili ya uharibifu wa viungo vya mwili, tunaita target organs zimeumia. Kwa anakuja na chronic complications za hiyo kisukari, tunaita diabetes. Kwa sehemu ya kwanza ya dalili, mtu mwenye kisukari kikawaida, kwa sababu ana sukari nyingi kwenye damu, ile sukari inaweza ikaanza kutoka kwenye njia ya mkojo. Na sukari huwa tunaziita osmotic diuretics, yani inaweza ikavuta maji kwa wingi. Matokeo yake ni kwamba huyu mtu atakuwa anakojoa sana, anaenda kwenda haja ndogo mara kwa mara na kojoa mkojo unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo ndio dalili ya kwanza tunaita polyuria. Yani maana yake ni kwamba anakojoa mkojo mwingi na anakojoa mara kwa mara. Dalili ya kwanza polyuria, kukojoa mara kwa mara. Dalili ya pili, ukishakuwa umekojoa mara kwa mara na unatoa mkojo mwingi, unapata kiu kwa sababu unapunguza maji mengi kutoka kwenye mwili. Kwa unapata dalili ya pili tunaita polydipsia. Polydipsia maana yake ni kwamba unapata kiu kikali, unatamani kuwa unakunywa sana maji. Kwa akija mtu akwambia bwana mimi nakojoa sana na nakunywa sana maji, unaanza kuwaza kwamba okay, inawezekana akawa na kisukari. Lakini dalili ya tatu tunaita polyphagia. Huyu mtu anakuwa na njaa kali mpaka anatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu kisukari katika hali ya kawaida kama tulivyozungumza, tunasema kwamba kisukari, ile sukari inashindwa kuingia ndani ya cell, na sukari ndio inayotumika kutengeneza nguvu ya cell. Na kama cell zako haziwezi kuzalisha nguvu, manake ni kwamba utapata kitu tunakiita cellular hunger. Njaa inaanza zile cell zinasikia njaa. Kwa hiyo unapata njaa ndani ya cell. Zinakuja kujimanifest sasa kama njaa ya mtu sasa anayoipata, kwa sababu zile brain cells zinapeleka information ya kwamba huyu mtu anahitaji kula kwa haraka. Kwa hiyo unaipata kitu kinaitwa polyphagia, unakuwa unataka sana kula, unapata njaa kali ya kutamani kula kila wakati. Hiyo ni dalili ya tatu. Hizo dalili tatu ni muhimu sana. Polyuria kwa maana kukojoa mara kwa mara na kukojoa mkojo mwingi, polydipsia kwa maana ya kunywa sana maji, polyphagia njaa kali. Kingine kinachokuja hapo sasa ni mwili kuchoka, unapata udhaifu ambao sio kawaida, unachoka haraka. Lakini pia mengine sasa inakuja hapo, ndo haya tulikuwa tunasema kuhusu target organs, yani vile viungo ambavyo vinakuwa vimeumia. Sasa unawezekana ukapata kitu tunaita mtu mwingine akaja ameumia moyo, kwa sababu sukari huwa ina kawaida ya kuumiza moyo. Kwa anaweza kaja na dalili ambazo ni za moyo, tutazungumzia baadaye. Lakini pia anaweza kaja na dalili za uharibifu wa figo, mfano akawa anakuja na vimba miguu, hiyo ni mojawapo. Lakini pia ubongo inaweza kusababisha kiharusi, au akaanza kupata dalili za upofu, macho yanapungua makali yake. Kwa hiyo hizi zote kwa pamoja ni dalili ambazo anaweza kaja nazo mtu labda hajatibiwa sukari yake au hajagundulika kama ana sukari muda mrefu. Kwa siku anakuja pale anakuja na dalili ya kiungo ambacho kimeshaumia tayari. Lakini pia kwa watoto hii tulioita type 1 kwa maana ya sukari, kisukari cha aina ya kwanza, mtoto anaweza akaja na kitu tunakiita DKA, yani diabetic ketoacidosis. Ugonjwa ambao actually ni hali ambayo tunaita ni complication, kwa maana ya kwamba anaweza mtoto kutokana na hiyo sukari kushindwa kuingia kwenye cell, mwili wake ukaamua kuingia kwenye kitu tunakiita ketosis. Yani akaanza kutengeneza, akaanza kuunguza yale mafuta yake ya mwili ili kutengeneza nguvu ya mwili, kwa sababu sasa hawezi kutumia tena sukari. Wakati anatengeneza nguvu ya mwili kutokana na mafuta, anazalisha vitu tunaviita ketones. Hizi ketones ziko za aina tatu na huwa zina kawaida ya kusababisha dalili ambazo mtoto anakuja nazo anapokuwa na kisukari cha aina ya kwanza. Kwa mtoto anaweza akaja dalili yake ya kwanza ikawa ni severe kiasi kwamba amekuja na ile complication ya type 1 diabetes, kisukari cha aina ya kwanza. Complication yake kubwa kabisa tunaita DKA. Ni hali ambayo watu tunaiogopa sana hospitalini, hatutaki kuiona, na ikitokea mara nyingi hiyo kesi inaweza ikaenda ikaishia ICU kwa watoto wadogo hao. Sasa huo mtiririko tulielezea hapo, tumezungumzia kisukari ni nini, tukaelezea aina za visukari ambazo zipo, tumetaja mbili kubwa ambazo ndo muhimu, lakini pia tumezungumzia kwa kifupi dalili ambazo huwa zinampata mtu ambaye anakuwa na kisukari. Kingine cha muhimu hapo kuelezea, Ni katika hizi complications, vidonda ndugu. Mtu akiwa na kidonda ambacho hakiponi lazima tumwangalie, au maambukizi ya fungus ambayo yanatibiwa hayaponi, yote inawezekana ni kwa sababu ya kutokana na kwamba sukari iko nyingi. Labda nikuelezeni fact moja hapo kidogo kwa wale ambao mnawezekana hamjaridhika na hiyo. Ukichukua sukari ukimwaga chini kwenye sakafu, wadudu wanapenda ile sukari, kwa hiyo wataenda kuila pale. Kwa hiyo ukimwaga sukari chini kwenye sakafu watajaa sisimizi. Hali kadhalika damu ya mtu ikiwa na sukari ni rahisi sana kupata maambukizi, na wadudu wanapenda sana vidonda ambavyo vina sukari. Kama vile ambavyo tu ukimwaga sukari kwenye ardhi wanajaa sisimizi, ndivyo ambavyo bakteria watajaa kwenye kidonda, kinakuwa ngumu kukitibu.
About Bongo TV.